Kuna hii issue ya number plates huwa zina delay sana sana, zinakawia muda mrefu, na wakati zinakawia, ukienda kwa barabara ukiwa na zile namba tumeandika tu na marker pen ama nini, unasumbuliwa na serikali. Na NTSA juu ni government institution, tunaona bado ni risky juu hata hiyo gari ikipotea kuitafuta itakuwa shida, juu gari ikiwa haina namba, kuwa na identity itakuwa na shida. Wakati hiyo delay iko sana sana, wakati mtu ananunua gari mpya, sio mara mingi huwa amenunua hiyo gari ikiwa taslimu, anakuanga amechukua loan kwa bank. Loan umepewa, number plate zimedelay, umeambiwa unaendelea kulipa loan na gari haiendi kwa barabara. So hiyo inakuwa very big challenge. Hiyo inaturudisha nyuma sana sana sana. Na ujue bado magari zile ziko mpya zinafanana. Hiyo gari hata ikienda ifanye accident mahali bila kuwa na hizo number plate bado ni riski. So sasa tumewekwa kwa crossroad. Hatujui utaenda pande gani. Na unaona wewe ukikuja ushikwe na pande ya traffic wanakuambia maneno ya number plate hiyo ni ya NTSA. So hiyo imekuwa changamoto kubwa sana, inarudisha biashara chini. Na ujue hata zile number plate zile tunaweka hata hizo temporary bado ziko na challenge juu they are not reflecting. Wakati ikiwa ni usiku huwezi ziona mzuri. So that is another challenge. Sisi tungetaka wakati juu registration inafanywa haraka sana. The more registration inafanywa haraka sana. Kwa nini number plate zizikue na ni kulipa tunalipa? So wacha registration ikifanya ni kama umenunua kitu kwa duka, lakini ukitoka kwa duka unakuta hujafungiwa hiyo kitu. So hiyo ni kitu inatakiwa kufanya immediately kwa sababu is a hectic huku kwa barabara. Juu hata wao wanaona zile mashida hizo gari bila number plate vile zinaleta kwa barabara. Kwa hivyo tungetaka hizo number plate ziwe ziko. Juu hata wanajua hiyo number plate itatoka. Kwa nini wasisiprint wakati wanaregister gari, mtu anaenda anachukua hiyo number plate, zote zinafanana. Lazima kuwe kuna kitu juu mbeleni hatukuwa na hizo maneno ya hiyo ya kudelay. Kwa hivyo ukiona kitu inaleta shida, lazima kuwe kuna shida mahali. Kwa hivyo hiyo idara ya hiyo NTSA ituambie ukweli what is happening.
Kuna kitu ambayo inaendelea ambaye inaumiza Wakenya na ni vizuri tuiongelee. Na hii ni mambo kuhusu number plates. Watu wanapewa magari na makaratasi imeandikwa, lakini mabati hawapewi. Na mabati hiyo ndio tunaita number plate, namba ya gari. Na namba ya gari ndio unajua gari ama inapatia gari jina. Hizi number plates tunajua watu wanalipa kwa eCitizen. Na hii pesa inakuwa ukilipa eCitizen pesa inaenda Treasury. Treasury wanalipa KRA. KRA wanastahili kupeana hii pesa kwa NTSA. Hizo channels ni mingi sana. Lakini sasa wakati huu tunasema KRA bado hawajalipa NTSA, ndio NTSA waweze kulipa contractors. Ile pesa haijapewa, hatuna KY, zote KDY hazijatoka. It is in millions. Na swali tunauliza, hii pesa kwa sababu sio pesa ya serikali kutafuta, ni pesa wenye magari wanalipa mbele. Kwa hivyo hii pesa yote ishalipwa. Hii pesa imekwenda wapi? Kwa nini contractors hawajalipwa? Hiyo ndio maswali yetu rahisi, kwa sababu hii ni kuharibu uchumi wa nchi. Maanake watu wengine wameenda bank, wengine wamechukua hii ndio wafanye biashara zao, lakini sasa biashara zote zimesimama. So sisi tunauliza, tumeangalia tukaona vile sisi kama road safety tunaona board vile inajaribu kufanya kazi, tunaona hata DG huyu mpya anajaribu, lakini ni kama kuna state capture hapa, manake hawawezi fanya vile wanataka kufanya. Na tunataka kuuliza hii pesa imeenda wapi, na mahali hiyo pesa iko iriliziwe kwa contractor, ama kutoka sasa watu wa agree kwamba hii pesa itakuwa inalipwa direct kwa NTSA ama inalipwa direct kwa contractor. Wacha dealers walipe direct kwa contractor, ndio tusiwe na hii shida. Na hii shida ni kubwa. Hiyo ni kuhujumu uchumi wa Kenya. Manake wakati mtu amechukua hili gari lake na anataka kufanya biashara, Na amenunua ile gari ndio afanye biashara, alafu ile namba haiko, hiyo gari haiwezi enda barabarani. Ikienda barabarani polisi wanashika ile gari. Ile gari haiwezi kuwa barabarani, haiwezi enda kazi. Wengine wamechukua loan kwa mabank, hizi namba hazitoki, na mtu analipishwa namba mbele ya gari hata kabla hujalipa gari lako.